Iran inatishia kulenga na kushambulia kampuni za teknolojia za Marekani ikitoa tahadhari mapema hii leo. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limetishia kulenga kampuni za teknolojia za Marekani zinazofanya kazi katika eneo hilo na kuwahimiza wafanyakazi na watu wanaoishi karibu na kampuni hizo kuhama mara moja. Kwa kuwa sehemu kubwa ni kufuatilia maeneo ya kigaidi kama kampuni za Marekani za ICT na AI, ilisema katika taarifa iliyosambazwa na shirika la habari la Iran la Tasnim. IRGC ilisema zaidi ya kampuni 15 zitakuwa sehemu ya malengo ikiwemo Boeing, Tesla, Meta, Google na Apple kuanzia majira ya saa 8 za mchana. Katika mashambulizi yaliyofanyika muda mchache uliopita, Iran yalaani Israel kwa kulenga na kushambulia kampuni za dawa. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amelaani Israel kwa kufanya mashambulizi dhidi ya kampuni za dawa nchini humo. Katika chapisho lake ambalo amelitoa katika mtandao wa X, amesema kwamba wahalifu wa vita nchini Israel sasa wanashambulia kampuni za dawa kwa uwazi na bila aibu. Nia zao ni wazi, Araghchi alisema katika chapisho lake. Pia alitoa onyo kwa Israel huku akisema kwamba wamekosea kwa kufikiri wanashughulika na raia wa Kipalestina wasio na kinga. Majeshi yetu yenye nguvu yatawadhibu vikali wavamizi hao. Jeshi la Israel linasema limefanya zaidi ya mashambulizi 230 dhidi ya Iran katika masaa 24 yaliyopita. Jeshi la Israel linasema limefanya zaidi ya mashambulizi 230 kote nchini Iran katika masaa 24 yaliyopita, ambapo lilitaja kama kampeni ya kimfumo ya kudhoofisha uwezo wa kijeshi wa Iran. Iran imerudia kusema kuwa Israel na Marekani zimekuwa zikilenga miundombinu ya raia, na waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alisema Jumanne kwamba kampuni za dawa pia zilishambuliwa masaa machache yaliyopita.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.